Tusisitize Regional Secretariat kushirikisha wananchi kule kwenye utendaji kazi. Tusiache tu mkurugenzi, afisa elimu, DMO wanakusimamia kituo wao bila kushirikisha wananchi. Usimamizi uanzie kule kule. Tuna watendaji wetu wa vijiji, tuna watendaji wa kata wako huko, wana kamati zao za ujenzi. Kila mmoja awe busy kuhakikisha kwamba mradi unakwenda na kila hatua inajengwa kwa viwango. Bila hilo hatutafanikiwa. Sisi mawaziri na makatibu wakuu lazima tuwe busy, twende tukasimamia miradi hii kwa karibu kwenye mradi. Kama unajua wizara inatekeleza mradi wa maji, nenda kwenye miradi yenyewe, napata taarifa na taarifa itolewe ukiwa na mtu wa mkoa pamoja na wa wilaya. Kwa hiyo mawaziri, tukienda huko, ukifika mkoani, ripoti mkoani, ondoka na mtu wa mkoa kwenda kwenye mradi. Hii miradi yote imesisitizwa na Watanzania wanasubiri kuona miradi inatekelezwa. Na Mheshimiwa Rais ameshasema sisi ni kuhakikisha kwamba inakamilika. Tusipokwenda hakuna ambaye atawajibika kule chini. Watu wata relax. Sasa tuhakikishe kwamba miradi inakwenda na inakamilika ndani ya miezi 9. Kila kitu ambacho kinatakiwa kikamilike kwa wakati, sisi tunakuja kuweka alama hapa. Kule mikoani tutakuwa na kamati. Kamati ile itaongozwa na mkuu wa mkoa kama mwenyekiti na rasi ni katibu wake, pamoja na wataalamu alionao kwenye ofisi ya mkoa, akiwemo mchumi, injinia ambaye ameshughulikia na masuala ya miundombinu, lakini pia kuna idara ya manunuzi, mwanasheria pale, kuna maafisa elimu, afisa elimu wa mkoa, kuna RMO, mganga mkuu wa mkoa, lakini pia kuna mtu wa kisekta inaitwa sector coordination. Tumemwingiza pia na mtu wa TARURA mkoa ambaye hayuko kwenye regional secretariat, lakini tumemtaka pia aingie kwenye timu hii kwa sababu pia atahitajika kuungana nao. Lakini kamati ya ulinzi na usalama, hawa ni overseer wa shughuli zote za utekelezaji. Pale ambapo kuna corruption wataingia, pale ambapo kunaonekana kuna discipline kufanya watu kwenda nje ya maadili wanachukua hatua. Kwa hiyo mkuu wa mkoa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama bado atamove na kamati yake ya ulinzi na usalama. Hii ndio timu ambayo tunahitaji.